Okay, ni time big stories kutoka pande za Bongo exclusive kutoka E-News. Na story ya kwanza ni meneja Kandoro. Amekuwa ni meneja wa wasanii wengi sana wa Bongo Flava pamoja na Singeli. Oh, huyu mshikaji bana anasema kwamba Baisa, kitendo cha kuzungumza kwamba Singeli ndo muziki mama au baba Bongo Flava kimekuwa ni kikubwa zaidi na Mungu ambariki. Pia ametaka wasanii wengine kumwiga Baisa kutokana na kile ambacho amekizungumza meneja Kandoro.
God bless Blue kwa sababu ni mara chache sana kuona msanii wa Bongo Flava ana appreciate mziki wa Singeli moja kwa moja, alafu mbele ya TV anasema, alafu anaupa nguvu. Mungu ambariki sana kwa sababu ni mtu ambaye pia amekuwa anatupa support sana. Kuna ngoma nyingine anatakiwa aje kufanya na Msaga. Nashukuru amefanya ile, nadhani ni kitu kikubwa. Yani kwa jana mwenyewe mpaka nikamvutia waya sema kuwa anapatikana, lakini nitaka nimwambie wana bro, big up man, ume appreciate Singeli kwamba ni kitu kizuri, ni mziki wa nyumbani, ni mziki mama, ni mziki baba. That's nice man. Yani God bless Blue.
Ready to die, plata or promo, live or die. Nikiwa booth na tema truth, line nazishoot, silete uzushi nitakushoot, uvisho suit na maboot mautut.
Ukiachana na issue ya Baisa Babylon Bees kuizungumzia Singeli na imeungwa mkono na manager Kandoro, pia amezungumza jinsi ambavyo wanajitahidi kuwa brand wasanii wa Singeli. Tunafahamu kwamba jamaa wamekuwa wakichukuliwa kimtaa sana. For now manager Kandoro amesema kwamba wanajitahidi kufanya washikaji waelekee, na sasa hivi inaonekana wasanii wa Singeli pia wanaelekea na wanajibrand, kila mtu anazungumza jinsi ambavyo wanafanya nao. Manager Kandoro.
Kitu gani kinafelisha wasanii wake kujibrand na kuonekana ni msanii hata akijitokeza mbele za watu?
Kwanza ni makuzi. Unajua watu wanashindwa kuelewa Singeli imetokea mtaani kabisa. Yaani mtaani kabisa, unavyomuona mtoto wa mtaa amevaa pensi yake imefumuka fumuka na singlet, yule ndo msaga sumu ambaye anaenda huko. Umeelewa? Kwa hiyo huu mtaa na mtoto unajua hata ukikaa na watu fulani kwenye class fulani wakienda kama Tandale Manzese anakwambia hii mitaa ina wauni wengi. Yaani wauni imekuwa ni kama vile dress code au nini, kwa sababu watu wa Singeli hatuwezi wakawa wanavaa suti, wakavaa, yani watakuwa sio wao tena, watakuwa wameingia kwenye maisha mengine kabisa. Kwa hiyo nadhani neno uhuni kama alisema tena Blue, neno uhuni inabidi tukae kama kamati tuseme kani muuni ni nani? Umeelewa? Alafu unapozungumzia branding, tuna wa brand Msagasumu wa miaka 5, sio Msagasumu wa leo, Manifongo wa miaka 5, sio Manifongo wa leo. Ni process, branding ni process. Haiwezi leo tu tukaona tu. Na unavyosema brand pia katika kiwango kipi? Unataka avae suti, unataka aperform Ikulu, kwa sababu kama Ikulu tunaimba, umeona wamekuja Sadiki tumeimba, matamasha makubwa ya serikali tunafanya. Yote hayo ni kuonyesha kwamba sasa muziki tayari tumebrand na wasanii wenyewe tumewabrand vile vile. Kwa hiyo nadhani kuna kiwango kikifika utasema kwamba brand. Na watu wengi wanasema wasanii wa Singeli hatujawa brand kwa sababu wana compare na watu wa Bongo Flava.
Ila bado mko kwenye process za kuhakikisha kwamba wanabadilika.
Yeah, na hiyo ndo nguzo yetu kubwa. Ndio maana tumeanzisha kituo kinaitwa UBT, Uswazi Born Talented. Hicho ni kwa ajili ya kuwakuza, kuwabadilisha. Kuna mafunzo tofauti tofauti yanafanyika kwa sababu hawa ni watu wametoka mtaani, hawajapata mafunzo ya muziki, hawajapata mafunzo hata ya kujitambua, self awareness na kujua wanafanya kitu gani. Kwa hiyo tunawapa pale elimu ya ujasiriamali, tunawapa elimu ya utambuzi na tunawapa elimu ya muziki. Nenda popote. Sasa hivi wasanii wa Singeli wanaenda Europe, America, kote. Wanauza mziki ambao ni Singeli, ambao unatoka ndani unaenda nje. Ni mziki pekee. Kama unavyoona Tanzanite inapatikana Tanzania tu, basi Singeli inapatikana Tanzania tu. Na ni mziki ambao ukienda popote mtu lazima awe surprise, lazima upende. Kwa hiyo mimi nawashawishi wasanii wengi wa Bongo Flava nao wanaweza wakawa wanafanya fusion na wasanii wa Singeli. Ni kitu kizuri, itawasaidia sana wanapotoka nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu hicho ndo kitambulisho chetu cha mziki. Bongo Flava inaenda ikiwa inabadilika, unajua ina test mara dancehall, mara kwaito, mara leo afro beat, mara afro hist. Kwa hiyo kuna vitu vingi, lakini Singeli ndo kitambulisho halisi cha Tanzania.
Jamani, Magita nseme nisiseme? Sema. Nauliza nseme nisiseme? Sema. Anajua kazi yangu, mana ananizalau. Naijua kazi yangu, mana ananizalau.